Mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level Tz? Hii ni time nyingine tena ndani ya Top Level Tz. Tukiwa leo tuko nyumbani kwa mwanadada, ni mwigizaji mzuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kukupata kwa sababu kipindi hicho uko moto.
Sijatukana tusi la mtu la nguoni, basi mimi nitaandika lolote. Yaani nitakayemgusa ndo huyo la kwake, na atakayenitukana mwenyewe kimoyomoyo.
Tutamgusa basi itakuwa la kwake, na atakayetukana mwenyewe kimoyomoyo. Tutajua ni nani hapa ambaye anamzungumzia sister yetu WASTARA kupitia hapa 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 Top Level Tz. Na katika vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni baada ya mwanamuziki Z Anto kutoa wimbo wake mpya ambapo ndani yake yupo Binti Kiziwi. Lakini baada ya kutoa wimbo ule pale, kuna vitu vingi sana vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakisema kuwa nyimbo ile baada ya kutoka, kama dada yetu WASTARA ulimind kidogo hivi kuwa kuna uhusiano kidogo kati yako na Z Anto. Unaweza ukatuweka sawa dada WASTARA hapa, wewe na Z Anto kuna ukaribu gani, na hivi ambavyo vinasemekana kwenye mitandao ya kijamii kuna ukweli wowote?
Kifupi tu kwamba hususan kwa wanawake wanajisahau sana. Kwa sababu gani? Mwanamke hata kama aolewe na mwanaume aliyewahi kuaga wake zake wake 10 huko nyuma, basi hayuko tayari hata mwanamke mmoja apige simu aongee na mume wake kwa romantic au aongee mapenzi. Hakuna mwanamke mmoja atakayekubali. Sasa wewe mume wako alioaga wake 10 huko na ukubali hata mmoja apige simu adekedeke kwa mume wako. Iweje leo WASTARA umuone umshangae ufikie hatua kumuita ulimbukeni wa mapenzi? Na ulimbukeni gani? Mimi mapenzi wa watoto wanaokuja saizi kwenye mitandao wote wamenikuta. Yaani kama ni mwalimu basi mimi ni mwalimu niliofuzu chuo kikuu, niwafundishe wao nini maana ya mapenzi. Lakini hii haisababishi mimi kunizuia nisiseme, kwa sababu mkubwa mkubwa huyo mimi natumia mashoka. Labda mkubwa mimi huyo, manake hata nywele zangu za kichwa hazinyoleki mpaka nitumie shoka kukata, maana jinsi nilivyokomaa, yani kwa maana sistahiki hata kusema la uchungu moyoni mwangu. Lakini mimi ni kama wengine, mioyo inafanana kibinadamu na kuumia vile vile kunafanana. Na asikwambie mtu chake bana, hata iweje. Yani hakuna eti useme hata ushike mic useme wewe nyamaza. Kama ni cha atakomana, atasema mpaka dakika mwisho, mpaka ile kilicho moyoni kiishe. Au kama kuna kosa amefanyiwa, lile kosa lisiwepo tena, ndio mtu anaweza kunyamaza. Sawa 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 na mimi. Yani mtu akisema wewe mtu mzima, simshangai. Inakuwaje sijui watoto wako, yani sishangae kwa sababu naamini kabisa yani watoto wangu wananijua vizuri kuliko mtu yeyote. Familia yangu inanijua vizuri kuliko mtu yeyote, na inajua kabisa huyu dada huyu akisimama kwenye lake, kama kuna haki yake, hamna mtu anaweza kutia mguu mpaka hakikishe yeye mwenyewe amefika mwisho. Na ni kweli niko hivyo. Kwa hiyo yani hata isimame dunia nzima inyanyue mikono juu, madhali mimi sikusikilizwa au watu hawanielewi, basi nitafanya ndicho nitawalazimisha mpaka wataelewa. Hata kama kwa kupiga kelele, mpaka wataelewa kwamba ni nini ninachotetea na ni haki yangu na nina haki ya kuzungumza, nina haki ya kupigania. Kwa sababu Z Anto yuko kwenye himaya yangu. Umeelewa? Kwa hiyo hatutaki kuangalia alikuwa na nani, kwa sababu kama ndio hivyo na mimi basi niwafufue wale waliokuwepo nyuma. Kwa nami si nishai kuolewa, nishai kuishi na watu. Tuwafufue basi na wao nao waje kufanya zile fujo kama anazozifanya Binti Kiziwi. Tuone kama atanyamaza Zedi au italeta picha nzuri kwa mashabiki wake. Zedi watafurahi kuona Zedi ana mtu ndani, alafu huyo mtu anapiga simu na mwingine, watafurahi. Sasa kwa nini wao waumie alafu mimi nisiumie? Je, wanajua huyu Zedi paka kuachana watu walimtenda nini? Mbona hawamtetei hata yeye basi? Mi sawa, naweza nikawa mambo yangu wanayajua. Huyu je, wameshaiona wapi mambo yake? Au wanajua ameumizwa kiasi gani mpaka leo yuko na WASTARA? Wanajua amepitia mangapi? Je, WASTARA wanajua tumetoka wapi na huyu jamaa, au wametuona juzi tu hapo kwenye Instagram basi? Maana unajua kuna watu wengine hawajuagi hata kama kuna wasanii. Wamekuja kutuona sura zetu baada ya kujua kuna Instagram. Kwa hiyo ukimuuliza WASTARA alitokea wapi, hajui. Labda naye atanukua alikuwa mke wa Sajuki, lakini hajui WASTARA ilipita mabonde mangapi. Umeelewa? Kwa kifupi, kwenye haki ya mtu, mtu mwacheni aseme chake, na mwenye chake usimzuie kukipigania. Na hakunaga ukubwa, udogo wala uzee kwenye mapenzi, yani hizo hazipo. Tumeona mheshimiwa wetu Nyerere mpaka dakika ya mwisho, Mama Nyerere mpaka leo anamuenzi. Sababu gani? Mapenzi yale. Ingekuwa bi mkubwa hana mapenzi sasa hivi angeshaolewaga huko. Lakini mpaka leo anajua kwamba kulikuwa kuna mtu na yuko pale pale, yale mazingira yale yale, kwa sababu ni upendo uliokuwepo. Sasa iweje yule kule, mimi ndo kwanza hata 40 sijafika, sijui na 35, 36, alafu niambie mtu mzima, mtu mzima na dunia.
Waniache bwana.
Lakini kwenye kipindi wakati mnashuti video ya nyimbo ya Z Anto, Z Anto alisema kuwa katika watu ambao walimshauri mpaka mkaweza kushuti video hii hapa ni wewe hapo. Wewe ni mtu ambaye ulimshauri. Kwa nini hujaona kama kuna tatizo labda akifanya video na mtu ambaye aliyekuwa mpenzi wake zamani akija kufanya naye hii video labda kutatokea vitu ambavyo vitakuwa sio hapa, kama wanawake ambavyo mnakuwa mnajuana kuwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikaingia hapa kukarudisha ule uhusiano wa zamani?
Kwanza yani mimi ili ninaniponza sana na pengine natukana kwa sababu ya ujinga wangu. Mimi ni mtu naweza nikamwekea mtu tu imani. Mimi nakuamini wewe. Yaani kwangu mimi inatosha. Kwa hiyo nina uwezo wa kukuingiza kwenye maisha yangu. Sio kwamba sitakuwa na tahadhari na wewe. Nitakuwa na tahadhari na wewe, lakini ninakuweka huru. Ni sawa kama vile nilivyofanya kwa Binti Kiziwi. Binti Kiziwi amekuwa huru na hajawahi kuniona hata siku moja mimi kwenye location wala kwenye nini. Kwa sababu vitu vyote nilikuwa nafanya mimi behind tu. Anaona tu wawakilishi, kaenda huyu, kaenda huyu, kaenda. Mimi sipo kwa sababu gani? Nilitaka awe na confidence. Yaani anafanya kazi na zaidi awe huru. Asije akamwona tu WASTARA akaambiwa bwana yeye unaona huyu huyu na huyu wako hivi, alafu akatoka ile mood ya kufanya kazi. Kwa hiyo kwanza nilimwacha huru. Sasa pengine kuto kuniona na ule uhuru unaomwacha mwenzangu ulipitiliza. Yani aliingia mpaka sebleni, akaona mbona milango yote iko wazi, akaanza kuchanganya miguu mpaka chumbani, sitting room, chooni kote akataka kupitiliza. Kwa hiyo napenda sana kumwachia mtu huru kwa sababu najua ana ufahamu wake, atajiongeza mwenyewe. Na kitu kingine pia nilikuwa najua Binti Kiziwi ana mtu wake. Amerudi hapa lakini ana mtu wake. Kwa hiyo nikajua kabisa itakuwa ni kazi kazi. Tukafanya kazi tumaliza, mambo mengine tutaendelea kama as family au family friend hivyo yani. Vilikuwaga vikapita na vikaenda. Umeelewa? Hatutaki tena viwepo. Kama ikibidi vitengenezwe, sawa waweza kutengeneza. Kwa sasa vilikuwa kama vile vinataka viwepo, ambavyo vilipita. Ndio maana hivyo. Na maana mimi nilishauri kwa mapenzi. Na hayo mapenzi yangu ndio yaloniponza. Umeelewa? Yaani ile kupenda na kuona ni kawaida tu kumekuja kuniponza, kama unataka sasa kunikatakata na kunipasua moyo wangu, ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi.
Na Binti Kiziwi na wewe sasa hivi imefikia wapi? Maana tumeona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikiwa watu wanakuwa wanaandika vitu ambavyo sivyo. Hata na wewe mwenyewe tunaona kuna clip fulani ulisema kuwa niliwaruhusu kweli wafanye, lakini naona kama mambo yamezidi au kama ikizidi wanaenda yani sehemu sizo zaidi, wa calm down kidogo. Ulikuwa ukimaanisha kitu gani pale wakati unazungumza vile?
Okay. Yani Zedi, Binti Kiziwi hawa ni watu ambao walikuwa mke na mume kabisa, ndio walioana na waliachana. Naweza kusema pengine Zedi aliachwa. Na naangalia yani ni mimi najua yani ana udhaifu gani Zedi alivyo. Kwa hiyo na ni mtu kwanza yani hapendi kumcrush mtu. Yuko hivyo yani anaenda na mtu vile anavyoenda anaishi naye. Japo anaweza kawa kuna jambo hataki, lakini hataki kumuumiza yule mtu. Yaani atamkwepa taratibu. Na ndivyo alivyokuwa anafanya. Sasa hii kukwepa kwake taratibu pia ilikuwa inamponza. Inamjengea mtu mwingine mtazamo wake kwamba huyu anataka tu mimi niwepo karibu na yeye.
Ndio.
Labda huyu naye ananitaka huyu au bado ananipenda, umeelewa? Yaani zilikuwa za vile, na ndio maana nikasema yani vikiendelea sana vinaweza kuleta madhara. Kwa sababu gani? Yani kesi haitakuwa kwa mtu mmoja, nitachanganya wote. Yaani wote wawili hao nawaingiza kwenye kesi.
Wote.
Namalizana nao wote yani vizuri tu. Kwa hiyo ndio maana nikatoa tahadhari, na maana hata na yeye ataona kuna hatua hapa fulani nimepiga zimemkwaza au nimejilegeza sana. Yaani kwamba nimeona tu ni kawaida, kumbe kikawaida unapokuwa kwenye mahusiano unatakiwa uwe na limit ya maongezi na mtu, uwe na limit ya kila kitu. Yaani kuna mtu anakuchora ujue, yani wewe ni kama mbunge umekabidhiwa jimbo. Kwa hiyo yani wale wananchi wanakuangalia tu jimbo lao unaliendesha vizuri au kutimue. Sasa ndio sawa na mimi na Zedi na Binti Kiziwi. Yaani kwamba yeye alikuwa anachukulia kila kitu normal, lakini kwa upande wa pili huyu haikuwa normal. Yaani ilikuwa kama anataka kuna something behind, yani iwepo. Na kwa sababu vile nimeviona, kwa hiyo mimi nimetia kama mkasi, jamani hili X linapita hapa, yani wa huku wa huku wa huku wa huku, yani tusiingiliane.
Ndio. Huko
Na vikizidi hapa kuingiliana itakalotokea tusilaumiane. Kwa hiyo sasa inafika mwisho wa siku sio kwa mmoja, yani wote wawili.
wote wawili.
Yani wote wawili wakivuka mipaka wakivuka, yani haijulikani kama kuna kuaga mwanaume ndo kichwa au mkia. Yani Wote wawili basi wao wataipata fresh.
Yeah, kwa hiyo hapo mwanzo kabla Binti Kiziwi hajatoka kwenye matatizo, tuseme mlikuwa hii ilikuwa ni siri kati yako wewe na Zedi, kwa sababu kwa hamjaonesha kuwa kati ya sister na Z Anto kama kulikuwa kuna uhusiano wowote, hata kwenye mitandao ya kijamii tukaona hampostiani. Hii kitu imekuja kuvumbuka sasa hivi. Hichi kitu mlikuwa mnakifanya siri kimya kimya, baada ya Binti Kiziwi kurudi ndio likabutuka ama vipi? Ama wewe ulikuwa na wasiwasi da yule dada amerudi sasa hapo inakwenda kuishi na inaenda kuharibika?
Kwanza naweza kusema mimi na Zedi tumejuana hata Binti Kiziwi hakuwepo. Yaani hakunaga hata mtu anaitwa Binti Kiziwi. Sawa? Haya, imeenda, imetoka hapo katika maisha haya, pita kule kata kona za huku. Imefika hatua paka Zedi anajuana Binti Kiziwi, wanafanya video, mambo mengine yanaendelea mpaka anakuja kuanzisha mahusiano mengine kwa Binti Kiziwi. Wameenda tena, wameoana mpaka wanakuja wanamwagana, akaja mtu mwingine. Akatoka mtu mwingine tena, akaja mtu mwingine akaoa kabisa tena na akazaa naye watoto. Aliyakuwa huko kote tunasafa, hakuna jogoo wala kunguru ambaye anashuhudia nini kinaendelea baina yangu mimi na Zedi. Yani hakuna mtu anajua kinachoendelea nini. Na ingekuwa hivyo yani maisha yote. Lakini sasa hebu fikiria huko nyuma tulikosafa. Kabla huyo hajakutana na watu wengine, na mimi hapa katikati nimeolewa, kumetokea kutokea, umeelewa? Lakini bado hapo hakuna pengine hata hao ambao wako kwenye mahusiano walikuwa hawajuagi kama kuna kitu kinaendelea. Kwa sababu pengine udogo, mtu anaweza kukwambia tusitaki kila mtu ajue mahusiano au kipi kinaendelea, na wewe unasema sawa fine. Kwa hiyo ina maana watunza siri tulikuwa wenyewe tu ndio watunza siri. Hamna mtu alikuwa anajua hichi kitu. Kwa hiyo kimeenda sasa, tushafika watu wazima, tunataka kutunza. Watoto wetu wenyewe wanataka kuoa sasa hizi, wanataka kuolewa. Kwa hiyo tunajificha yani, alafu inakuwaje? Mwisho wa siku lazima tujuane yani vizuri, na sio kujuana tu sisi, na hata watu wengine ikibidi wajue. Ili wanapojua watu kikiwa kinatokea chochote, ndio alisemaga au ilikuwaga hivyo, yani iwepo kwamba lilishawekwa wazi. Na pengine huu ndio wakati wake labda kuweka wazi, kwa sababu haturudi nyuma, ndio tunaenda mbele. Yani kama ni uzee tunaanguka meno, tunaota mvi, haturudi nyuma. Kwa lazima tusiarudie yale makosa ambayo tuliyafanya huko nyuma. Pengine watu wangejuaga kitambo huko, hamna mtu angeniuliza, na watu pengine saizi wangekuwa wanaongelea, yani kungekuwa kuna story nyingine kabisa kama wangejua. Kwa hiyo kwa sababu hawakujua story wameikutia kati, waende nayo hapa hapa na wasikilize fulani anasema nini, fulani anasema nini, na nani mwenye haki akuzungumza. Na kama haujui kitu, umenisikia sana nimesema jamani, mimi najuana na zaidi miaka 15, amini hivyo, kwa sababu hata nikijiproud hainisaidii kitu. Sio kwamba nikisema nimejuana na zaidi miaka 15 16 na nilipa yeye, au hizo media zitanilipa, au mashabiki wangu silipwi na mtu yoyote. Sasa nazidi tu kujichimbia shimo, tunazidi kujidumbukiza. Lakini mwisho wa siku ndo ukweli, iwe isiwe, huo ndo ukweli. Yani watake wasitake, huo ndo ukweli. Na yamesemwa kwa sababu wanaropoka sana, wanatukana sana. Yani kama vile hawajui uchungu wa mapenzi, hawajui uchungu wa mume, ni hawajui watu wanavotoka mbali wanapitia mangapi. Na vile vile naweza kusema pia hawajui yaliyopitikana ndani, hawajui, ndio maana wanaropoka ovyo. Lakini kuropoka kwao bado hakunistopishi chochote. Nitaendelea tu kusema jamani, namjua siku nyingi huyo mtu, siku nyingi, msishangae hata mahali nimelipa mimi, kaoa huko alikooa kote, mimi ndio pengine nilikuwa mtoaji mahari. Japo nimemsikia mtu mmoja ambaye aliwahi kuishi naye kwamba Wastara anajifanya ana hela, kama ana hela mbona anaomba mitandao? Jamani, nchi yetu wenyewe inapewa misaada.
Kweli.
Nchi, kwani nchi yetu sisi haina vitendea kazi? Hatulipi kodi, si tunalipa, si kuna hela inaingia serikalini. Kwa nini wanapokea misaada? Kwa nini wanaweza wakaomba mambo ambayo yanawashinda katika nchi zingine wakapewa misaada? Unajua kunishangaa mimi Wastara ambaye yani ni mtu mmoja tu nimesimama, pengine msaada wenyewe sijaomba dunia kwamba yani nimeomba kitu kikubwa sana au nimehitaji kufanya kitu cha anasa. Nimeomba tena kwenye matibabu ya kuokoa maisha, unakuja kujumlisha ajifanya ana hela sana huyo, sijui ni yani kama vile kumsimamia zaidi kazi yake, najifanya nina hela sana. Wakati mtu wenyewe naomba mitandao fine, nilisha omba, sio ninaomba mpaka leo, lilishapita hilo likaenda. Kwa hiyo kama wao walishindwa kumuongoza huyu mtu, walishindwa kumsimamia kwenye kazi zao, waniachie nafasi yangu, hiyo hela ninaomba ndio namsimamia zaidi Anthony poa. Iwe hela ninaongwa, iwe ninaomba, iwe zangu mwenyewe. Lakini mwisho wa siku mimi ndo ninaweza sasa kumsimamia. Hao walikaa nao wakashindwa.
Yaani nilishawaachia jamani, haya leeni, wameshindwa kumlea, kwani nakuja kumchukua mwenyewe mwanangu, mtoto wangu niendelee kumlea?
Bwana, sisi tunakwambia kuwa mmeshindwa kumlea jamani, mwacheni bwana Z Anto watu, msidai kumwangalia. Sasa Sister Wastara, umekuwa ni wakati ambao Zedi alisema kuwa atatoa tamko hivi karibuni. Juzi jana tumeongea naye kwa sababu bwana, kupitia mambo yote ambayo yanatokea sasa hivi kuna tamko ambalo nitaitoa hivi karibuni. Unahisi Zedi ya kuna tamko gani ambalo amelipanga kulitoa hivi karibuni?
Moyo wa mtu kichaka kaka.
Yeah.
Tena kichaka kinakiza. Yaani hapa nilipo mtu unaweza kukaa naye chumba kimoja, mnalala kitanda kimoja, lakini hata hujui anawaza nini. Hujui anawaza. Kwa hiyo kifupi sijui anawaza nini, ana plan nini, yani sijui. Kwa hivyo unajiona tu uko normal. Ana kama kuna mistake labda alifanya na mimi hapa nilifanya mistake, anajirudi kwa mistake, kwa kosa lake.
Yeah.
Lakini kimaisha yani yuko normal, yani hamna kitu ambacho kilichopungua. Labda naweza kusema pengine kumezidi ili kusiwe na migongano ndani. Lakini pamoja nayo yote moyo wake siuoni kaka.
Yeah.
Siuoni, yani sijui kilichopo anataka ukisema ni nini. Pengine kinaweza kuwa kizuri ama kinaweza kuwa kibaya.
Yeah. Yeah.
Lakini mwisho wa siku sote nyinyi na mimi tusubiri tamko lake, anataka kutamka nini, anataka kutamka nini.
Yeah. Zidi tamko. Ndoa hiyo Wastara.
Inawezekana. Wale wanaolewa si kama mimi, si wanawake.
Ndio.
Wanaume wapo wanaolewa kuja kuamini jamani mwanamke halali kabisa, na Mungu amesema wanawake tuolewe. Kwa hiyo bado itakuwa sio kesi, itakuwa kitu kizuri pia. Yeah.
Kwenye masaa 4 hivi kama aliyopita, kuna picha umeiposti kwenye Instagram, ni picha nzuri ambayo unaonekana umependeza sana, lakini kitu ambacho kimekuwa mashabiki hata umeleta comment nyingi sana na watu kuzua mijadala tena na mambo kuwa moto tena, ni kwamba ule ujumbe ambao umeandika, muogeshe mbwa uwezavyo, muweke na manukato, lakini huwezi kumbadili asili yake, atabaki kuwa mbwa tu. Hii ilikuwa kumaanisha nini kwa upande wako? Hebu tuweke sawa hapa.
Mjua misomo mingi ya Kiswahili ina tafsiri nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Yaani tafsiri yake, mimi siwezi kukufanya wewe ukawa Mzaramo wakati wewe ni Mchaga, ushazaliwa Mchaga, utabaki kuwa Mchaga.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio. Yeah.
Au wewe umezaliwa ni binadamu kakufanisha na nyani, inawezekana vipi?
Yeah.
Yaani utabakia kuwa vile vile. Kwa hiyo mtu huwezi kumtoa kwenye uhalisia wake, hata kusema kwa kumpaka rangi haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Yaani atabaki vile vile alivyokuwa.
Yeah.
Yaani tu utamfanya aonekane tofauti, lakini sio yeye tofauti. Utasema kang'aa kidogo, lakini sio kwamba huyu alivyong'aa huyu ni Abdalla, kang'aa ka Hadija.
Yeah. Yeah.
Abdalla kang'aa, yaani ni yule yule.
Yeah.
Ndio sasa na mbwa. Mbwa ataogeshwa, atapuliziwa maperfume manini, ananukia, lakini hawezi kuitwa huyu Abdalla, ataitwa mbwa leo ananukia. Umeelewa?
Yeah.
Yaani kwa hiyo mwenye asili yake atabaki na asili yake, haiwezekani kubadilika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mtu kahaba, usiseme kwamba huyu mimi nikienda kumuingiza msikitini akienda katubu kwa Mungu labda kesho atakuwa mzima.
Yeah. Yeah.
Kama ni asili yake, itakubaki kwa asili yake.
Kubakia kwa.
Kama ni mwizi na hivyo hivyo, atasema leo atatubu, utampeleka jela siku mbili tatu, akirudi atakuwa vile vile mwizi. Kwa hiyo mja asili aache asili.
Lakini kitu ambacho kimenishangaza hasa kwenye comment zile ambazo zilikuwa zikitiririka pale za mashabiki, watu wengi walichukulia kama hichi ni kitu ambacho umemwambia Z Anto, kwa sasa hivi ni mtu ambaye unampendezesha sana Z Anto. Kwa hiyo kama lile dongo lilikuwa likienda moja kwa moja kwa Z Anto, kwa comment ambazo watu walikuwa wakiziandika kwenye mtandao wa Instagram, watu wakisema kuwa ile dongo la Z Anto kwa japokuwa anang'aa lakini atabaki kuwa nani. Wewe unazungumziaje hichi kitu kwa vitu ambavyo comment ambazo zinaendelea? Ukiangalia kwenye post yako utaona chini kwa comment ambazo zilivyo.
Ya, inawezekana. Maskini basi pengine sikutuma hata kwa kutafsiri kwake. Yaani ni kama vile umenifanya nione nilichokituma, sikukiangalia mara mbili, wala sikujua kwamba kuna watu kumbe wanaweza kutafsiri wanavyoona wao. Lakini ndio tunasema kama nilivyosema, moyo wa mtu kichaka, huwezi kujua kuna lipi lililonifanya niandike. Pengine nimeandika kwa maana nyingine, pengine haihusiani na mahusiano yetu wala kinachoendelea katika sasa hivi kwenye mitandao. Pengine nimezungumzia kitu kingine kabisa. Lakini kwa sababu kuna sekeseke ninazungumza. Wasimuingize jamani, Zedi wangu hawezi kuwa mbwa. Hawezi, yani haiwezekani kabisa. Yani Zedi hawezi kuwa hivyo hata siku moja, na haitatokea kumkashifu. Haitatokea kumkashifu wala kumzungumzia vibaya kiukweli kabisa, kwa sababu Yaani ni mstaarabu.
Yeah,
Inawezekana akanifanyia kitu cha kuniuzi sana, lakini sitafikia hatua ya kumsema vibaya.
yeah. Yeah, ndio.
Yaani bado hajanikosea kiasi hicho. Kwa hiyo huyo mbwa ni mtu mwingine kabisa huyo. Huyo mbwa sio Zedi.
Yeah.
Yaani huyo sio, jamani, jamani, Zedi wangu sio mbwa. Zedi wangu ni almasi, dhahabu, yani rubi inayong'aa, lakini hajafikia fanani hata na.
Comment umezisoma lakini comment kule.
Bahati mbaya nilikuwa niko kwenye gari, kwa hiyo nilikuwa na posti kama vile ninavyoposti vitu vangu kawaida. Nikiona muda umepita sana basi na posti kitu chochote. Kwa hiyo nimeposti tu, nimefika hapo, nimefika nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo sijashika simu mpaka sasa hivi, yani toka nilivyoposti. Kwa hiyo sijui chochote, na maana mimi ningeona pengine ningefuta hiyo.
Nikuonyeshe pa message. Sasa unaweza ukalia hapa. Sasa sister, lakini kwenye siku mbili hivi zilizopita kuna picha nyingine pia uliposti kwenye Instagram kuonyesha umelala kitandani, lakini kuna ujumbe pia ambao umeuvuta pale ambao umekuwa umeleta utata sana. Umeleta utata. Ujumbe ule tu ni usome kama ufuatavyo. Ujumbe ule bwana, dada yetu WASTARA aliandika hivi: zilikuwepo, zilipita, zilipendwa na zilipo, yani ndio zipo. Sasa nacheka Kijerumani kama mazuri vile, ila bora kuonekana mbaya kwa kukwepa wanafiki kuliko kukaa kimya kutia moyo dhiki. Naishia hapa, kwa wengine watamalizia wenyewe. Hapo chingine ikiwa kitu gani kwa kimaanisha hapa, maana pia ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani mimi taswira yangu kwenye jamii watu hawajanizoea kuongea. Yaani hata kama nina vita vya maisha, vya mahusiano, napigana mwenyewe tu. Yaani mambo yangu yamekuwa ni siri sana. Yaani labda mtu atake kuyaanzisha ndo mimi nijibu. Lakini kama hajaanzisha mtu, mimi siwezi kushindana na mtu kwenye mitandao wala kujibizana katika maisha yangu yoyote yale. Lakini I say mimi nimeumizwa, yani nimezungukwa, nimefiligizwa kwa sababu ya kukaa na vitu peke yangu. Kwa hiyo sasa hivi imefika hatua kwamba chochote kitakachonikera mimi nakibwaga tu. Na haijalishi mtu anaanza maisha au aanzi maisha, pengine hata angekuwa ni mtoto wa miaka 15, lakini mradi tu kwamba ameenda sehemu sio, basi nina haki ya kuzungumza chochote na kutoa onyo la aina yoyote bila kujali kwamba itanikera, itanitesa au itaniumiza. Na bahati mbaya sasa kwa upande wangu au kwa upande wa mtu nilinaye sasa hivi, yani bahati mbaya kwake, nilishaachaga kuumia hivyo, yani kwamba nimeona labda mwanamke hivi kaumia, yani saizi mimi ninaongelea mdomoni, umeelewa?
Yeah, ndio.
Yani mdomoni nikishaongea kisha ameisha, sina kitu kinachokaa kwenye moyo, yani kwamba nianze kuwaza, nilale na mawazo binti kiziwi ataniua, kanitia pressure na homa juu na vipimo vya aina zote, nikapima hospitali. Hicho kitu katika nafsi yangu hakipo. Kwa hiyo kilichopo saizi ni kuyatoa yale maneno, lakini sio sumu kwenye mwili wangu.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo hakuna kitakachonitesa kwa sababu sina sumu. Yani kama vile mimi ni mtazamaji, mimi ni mtazamaji na ni muonyesha show. Vote navifanya. Kwa nacheza pati zote. Kwa hiyo hakuna kitakachoweza kunitesa wala kuniumiza kwa sababu ninafanya, najifanyia mimi. Na sijifanyii mimi kutesa moyo wangu. Yaani moyo wangu haupo wala hauhusiki hapa. Na maana ningekuwa nahusika na moyo kwanza nisingeweza hata kuandika neno moja ninavyojijua.
Yeah, ndio.
Na hiyo simu pengine nikishavunja ningeshatupa kila kitu kwa ninavyojijua moyo wangu ulivyokuwa. Lakini saa hizi ndio maana unakuta sikeleki na matusi, sikomi. Hata kama jana walinitukana message 200, kesho wakatukana 300, kesho mtu akaandika 500. Yaani mimi mwendo ni ule ule, kwa sababu yani sionei haya hicho kitu, sababu nina safisha yani matakataka kichwani, nasafisha yani macho, nasafisha mdomo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo siwezi kuumia, siwezi kuteseka na haitatokea.
Zaidi anakuambia kuwa anajuta kwenye video yake kumweka binti kiziwi. Jana yeye nilikuwa naongea naye sasa, mimi najuta yani hata kumweka binti kiziwi. Unaona Zedi anapata sasa hivi anapitia kwenye wakati mgumu sana kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea.
Anapitia kweli kwenye wakati mgumu sana sana, yani mpaka namuhurumia wakati mwingine. Lakini sababu ilishatokea, yani hakuna mtu atakayenistopisha. Yani mimi ni mtu wa kusikiliza sana. Yani nikikwambia mpaka nimeambiwa nilipwe hela ili ninyamaze. Tena sio kwamba na mtu mkubwa serikalini nikulipe hela basi mama acha. Alafu sasa kibaya zaidi imetokea kwamba watu wote maarufu, yeye ana umaarufu wake, mimi na umaarufu wangu. Kwa hiyo Makelele yapo masikioni, ana rafiki zake, ana familia yake, alikadhalika mimi na familia yangu atataka kumuuliza, hey, imekuwaje tena? Mbona hivi, umeelewa eh? Alafu Wastara ndo ashikiki, yani haambiwi kitu, yani yuko yani hasikii, yani asikii la mwazini wala mnadi swala. Kwa hiyo sasa unakuta yeye lazima limuume, yani ile anaweza kwambia calm down, kweli calm down, alafu unauliza kinachofuata baada ya yani kwa nimeshusha moto kinafuata nini? Kwa sababu nitasikia maneno mabaya yatanikera, umenielewa? Sasa ili mimi sitaki kuweka moyoni, ndo pale naanza kucharanga sasa, naandika, sababu sitaki kuweka kitu katika moyo wangu. Kwa hiyo Zedi kifupi anateseka na hili, wala sio uongo, na kujuta anajuta sana, kwa sababu amejikuta kwamba amefanya kitu na kosa limetokea, lakini pengine aliyelianzisha kulisababisha likawa kosa, hataki kujishusha kwamba yeye amekosea. Ukijifanya mwamba kama umenikosea, yaani kama umeyainua mashetani ya kikwetu yote umeyasimamisha kichwani, kwa sababu najua mimi kukosea na najua ku apologize kwa mtu. Kwa hiyo na najua ninapo apologize namshusha mtu kiasi gani, yani anajisikia vibaya kuendelea kukasirika. Lakini sasa iweje mimi mtu anikosea alafu niseme, alafu ukajifanya kwamba wewe yani haujali hisia za mwenzako, haujali kwamba mtu anajisikiaje, ameumia kiasi gani. Yani unang'ang'ania tu kama wewe umeonewa, yani haukukosea jambo. Mweleweni tena unataka na kushindana kabisa na kwenye mitandao. Fyoko fyoko fyoko. Ai. Kwa hiyo yani pale ndo unatibua. Sasa ndio kitu ambacho kinachoendelea, kwa sababu at least ingekuwa watu ambao tuna calm down, tunakaa, tuna discuss, bwana ilishatokea hivi na hivi, liishe liishe liishe, tuangalie maisha mengine. Yani hilo halipo.
Haya, sister yetu Wastara kuna vitu ambavyo anavifanya sasa. Huu umekuwa ni wakati wake ambapo anaweza akaongea na wateja wake na mashabiki ambao wangependa pia kujua bidhaa zake huwa wanaweza kuzipata vipi. Wastara.
Kwanza maana biashara siku hizi kwenye mtandao, kwa hiyo wanaweza waka follow account za Instagram Wastara Samani, wanaweza kuona bidhaa zangu zote na namba zangu za simu. Wakafollow Wastara Moving Shop wakaona bidhaa zangu, na wakafollow pia wakaona bidhaa zangu ambazo zinahusiana na vipodozi. Na vile vile wanaweza kunipata kwa namba ya simu 0768 666 113, 0713 666 113. Ni laini mbili tofauti, lakini namba ni ile ile. Muda wowote, saa yoyote unaweza kunipigia. Ukinikosa unatuma message, lakini bidhaa zangu zote zinapatikana Instagram na unaletewa kokote ulipo bila shaka unapata mzigo wako ya.
Yeah. Okay, mfuatiliaji wa Top Level Tz. Hii ilikuwa ni interview na mwanadada Wastara ambaye ameongea vitu vingi sana. Bana, watu walikuwa hawajui sanuka na hiyo kuwa penzi jipya mjini ni Z Anto na Wastara. Sister Wastara, tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupa leo kuja nyumbani kwako kutembelea kama hivi kupiga story. Nilikuwa sijai kufika nyumbani kwako.
Karibu sana, karibu sana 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 sana. Lakini ujue kuna mtu huko serikalini anasema anataka arudishe kama Zedi katoa mahali. Sasa tunafanyaje? Kasema kama kuna mahali yote imetolewa nyingi, niambie mimi nilipe jamani, yani ili mradi tu nyamaze, tutaki mtu ukereke kwa sababu tunajua unaumia.
Huyo ni nzuri huyo.
Sasa yani kwa hiyo kwa watu yani wanaumia, yani kuona mimi kuna watu wanaona ni sawa ni mimi kutukanwa, lakini kuna watu wanaona sio sawa kutukanwa kwa sababu ninachokifanya sijawahi kukifanya. Kwa hiyo kama binadamu kuna kitu kilichoniumiza. Ya, ndio maana unafikia mtu anakuambia tutalipa sisi hela ili mradi usikereke. Mchezo
hatari sana. Sasa hii na Top Level Tz, my name is Ngovezi Don. Thank you.
Yani Mr. Lava Z Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.